Kwenye michezo unaweza kujumuisha msimu uliopita michezo mitano ambayo walikutana, Yanga kashinda mitatu, sare ni michezo miwili. Wa jana nafikisha mechi sita, Yanga anashinda michezo minne, sare michezo miwili. Hii picha inayoonekana ni kwamba Simba ana kazi ngumu na ya kufanya kuhakikisha ana mbiti Young Africans, kwa maana kwamba yani atengeneze walau uwiano kwamba Yanga akishinda leo, wakikutana Simba ashinde hivyo na hivyo. Unaona itamchukua muda Simba kufanya hivyo, maana kama sasa hivi kama imeanza kuchukua sasa kuzoeleka kwamba wanapokutana kama sio sare, basi Yanga ana uwezo wa kupata matokeo.
Hayo yote yanafanywa na uwekezaji mzuri sana, lakini pia wakati mwingine ni wewe ambavyo umejipanga, kwa sababu sidhani kama jana kulikuwepo na kizuizi kwamba Yanga ni lazima ashinde.
Sahihi.
Ile game ilikuwa open, yeyote angeweza kushinda, lakini sasa umejipangaje? Yaani una kitu gani cha ziada cha kuweza kumzidi mpinzani wako?
Cha kumzidi mpinzani wako?
Mimi naona kinacholeta shida labda kwa Simba ambacho kinaweza kikawapa wakati mgumu na isiwe hata hiyo ya kufungwa sijui mara nyingi sijui mfululizo dabi kufungwa mara nyingi, yaani ukiachana na hilo, najua lipo kwa sababu ni utamaduni upo, lakini nataka niliweke pembeni nizungumzie kitu ambacho kinaweza kikawa beta zaidi hata kwenye mechi zingine, iwe ni ndani au nje.
Sahihi. Ama nje.
Kwenye mechi kama hizi za ngao ambayo ndo game ya kwanza kabisa ya ufunguzi, kuna namna ambavyo inaleta athari kubwa kuliko hata zile za katikati ya msimu.
Okay. Naona kwamba
Yeah. Kwa maana ya kwamba
pressure inakuwa juu.
hii ni game ambayo inakufungulia wewe. Kwa hiyo kwenye kukufungulia inaweza ikakufanya uwe bora au kukufanya upotee kama ukiamua kuconcentrate.
Ama
Nafikiri kama umefuatilia vizuri baada ya mechi alichokizungumza meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally kwamba inawezekana Simba wakiamua hii game inaweza ikawa inawatoa mchezoni, yaani hii game ya awali hii ya ngao ya jamii, lakini wakiamua pia inaweza ikawa ikawapa funzo wakaja kuwa bora wakaja kuwa bora zaidi.
Ahmed Ally sahihi. Inawatoa mchezoni. Yaani ikawaamsha.
Sasa hilo lipo juu ya benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu kwa kushirikiana yeye na wachezaji wenzake.
Sahihi.
Hilo lipo nje ya sijui viongozi sijui nini, hilo lipo kiufundi zaidi na kimbinu.
Wachezaji sahihi.
Kwa sasa hapo mwalimu ndipo ambapo anaonyesha ushujaa wake, lakini wachezaji ndipo ambapo pia wanaonyesha ukubwa wao na utayari wa kuitumikia klabu ya Simba.
Wanaonyesha ukubwa wao.
Kwa hiyo nimezungumzia hilo kwa sababu kwa mfano baada ya game kutamatika, watu wakiunganisha yale matukio ambayo yametokea nyuma kidogo,
Yaliyopita, ishu ya usajili, sijui nini.
usajili, sijui viongozi, mwenendo wa timu, kikosi, yani kuna namna ambavyo unawaona kama wamepoteza ile matumaini, yani wame lose hope, kwa maana yani kama wanaona basi, yani sisi
Sahihi. Pressure inakuwa juu. Wamepotea hivi. Shughuli ishakuwa ngumu.
ndo basi tena.
Sahihi.
Kwa hiyo hilo pia linaweza likawaathiri kuelekea msimu mpya, ukajikuta unashindwa hata kuconcentrate na zile mechi za ligi au ligi ya mabingwa zile za kwanza.
Za kwanza zile.
Yes. Ndio maana hata msimu uliopita Simba alitetereka, alianza kwa kutetereka.
Sahihi, sahihi.
Maana nikataka kuigusia hii mechi ya awali kwamba kama akiwa ana focus kwamba nimefungwa dabi sijui nini, aangalie hiyo mechi inaathiri vipi mwanzo wao wa msimu.
Inaathiri vipi?
Hawe analiangalia hilo, nafikiri linaweza likawa beta zaidi.
Obviously.
Lakini kwenye ishu nyingine hiyo ya dabi ambayo umeuliza, hiyo ipo hata nyuma pia zipo rekodi ambazo labda Simba aliwahi kushinda mara nyingi kwa muda mrefu, Yanga vivyo hivyo.
Alikuwa bora.
Japo ukirudi kwenye uhalisia ya hayo yapo ya kuhitaji huyu awe juu ya mwenzake, lakini yanakuwa juu kwenye mazingira gani?
Mazingira yapi?
Kwa Simba, Simba ana mazingira mengi sana ambayo yanamfanya awe kwenye wakati mgumu.
Mbele ya Yanga.
Ndio maana nazungumza haya yote.
Mambo ya uwekezaji nini
Lakini ukiangalia hizo nyakati nyingine ulikuwa unakuta mtu anafungwa lakini hana mambo mengi nje ambayo yanampa wakati mgumu.
yanampa wakati mgumu ya.
Yaani huko nje yuko sawa, lakini amefungwa kulingana na ubora.
Kwa yakifungwa na ubora.
Lakini kwa sasa atafungwa, watasema ubora, lakini nje atazungumzwa mengine.
Atasema sijui nje atazungumza ni mengi.
Kwa hiyo yanakuwa ni mchanganyiko, mchanganyiko wa mambo mengi ambayo yanaweza yakaathiri timu. Lakini kuelekea msimu mpya, na imani kati ya hayo mawili wanaweza wakachukua moja ambalo ni bora na likaweza kuwasaidia, kwa sababu hata msimu uliopita nafikiri Baada ya dirisha dogo kuna kitu kilifanyika Wakajaribu kuchangamka, wakachanganua akili kwamba inawezekana tukifumba macho tukasahau yaliyopita, tukaganga yajayo kama misemo ya wahenga ilivyo, inaweza ikawa ni bora zaidi.
Ni bora Sahihi. Wakachangamka, tukasahau yaliyopita,
Ndio maana tuliona hakuna kinachoshindikana pale unapoamua. Inawezekana ukachelewa, usipate kwa wakati ambao ulikuwa unautarajia, lakini Na imani kwamba kupata kuna asilimia kubwa kuliko kukosa.
utapata. Kukosa. Bana, sawa, huo ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulikutanisha Simba pamoja na Yanga. Yanga anashinda kwa mara nyingine, anachukua taji hilo mara tatu, si ndio hivyo? 2024 akimpasua Simba, 2025 akimpasua Simba vile vile, 2026 akimpasua Simba. Idadi ya mabao
24 sio Azam, ni Azam.
24 alikuwa Azam.
Alikuwa Azam, yes. 25 ndo akaja Simba, 26 Simba.
26 alikuwa.